Wa Bwana, tunamshukuru Mungu ya kwamba ametupatia tena jioni nyingine ya pekee, na napenda kutambua kituo kimoja ambacho ni nyumbani kwa katibu kata. Haleluya. Ni wapi huko? Usikose kesho nitakwambia. Katibu kata huyu amegeuza nyumba yake kuwa kituo cha uhuru hatimaye. Bwana na ambariki sana, na ninaamini ya kwamba wako wengi wa namna hiyo ambao wamefungua vituo vya uhuru hatimaye, na Mungu atawabariki. Somo letu la leo linasema mfalme wa uhuru anakuja. Mfalme wa uhuru anakuja. Tuombe kwa ajili ya somo la leo. Yesu, asante, nena nasi jioni ya leo. Na Bwana ukatubariki kwa namna pekee, na ukanene nasi kwa karibu zaidi, na uhuru hatimaye upatikane maishani mwetu, katika jina lake Yesu, amen. Marekani ama United States of America ni moja ya nchi inayoheshimika duniani. Moja ya nchi yenye nguvu, ni dola yenye nguvu duniani. Dola ambayo ina mamlaka, dola inayoheshimika, lakini ni dola ambayo imekuwa ikitawaliwa na marais mbalimbali ya muda mrefu. Dola hii ambayo imepata uhuru wake miaka mingi iliyopita, na sasa Rais Barack Obama, rais wa 44, amekuwa akitawala nchi hii yenye nguvu sana, yenye nguvu sana duniani. Na ndege ya Air Force One ni ndege inayotumika kumbeba rais wa Marekani. Na ninapozungumza Air Force One, baadhi ya Watanzania watakumbuka ya kwamba tulishatembelewa na baadhi ya marais wa nchi hii yenye nguvu duniani. Air Force One ni ndege kubwa ambayo humo ndani rais ana nafasi ya chumba chake, ana nafasi ya kutembea na wasaidizi wake. Ofisi nzima ya rais wa Marekani iko humo ndani ya hiyo ndege. Marais kadhaa wamekuwa wakiitumia ndege hii katika safari zao za mbali mbali mbali, na hao ni marais ambao wapo hai hadi leo. Rais Bush mzee, Rais Bush mtoto, Barack Obama, mzee Carter pamoja na Bill Clinton, na baadhi yao hawa wameshaitembelea nchi yetu ya Tanzania. Nchi yetu ya Tanzania imeshatembelewa na baadhi ya marais hawa wa nchi hii kubwa sana duniani. Tumeshatembelewa na Bill Clinton katika nchi yetu ya Tanzania. Tumeshatembelewa na George W. Bush katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini hivi karibuni tumetembelewa na Barack Obama katika nchi yetu ya Tanzania hapa jijini Dar es Salaam. Na nilikuwa makini sana kufuatilia ziara ya Rais Obama. Nilikuwa makini mno. Na watu kulisafishwa hata kule ambako hakufikiria kwamba angepita. Yaani kulipigwa usafi hata mahali ambapo itifaki yake haikuzingatia kupita. Watu wanaokaa kando kando ya barabara inayoelekea airport walihakikisha ulinzi umeimarika. Nilikuwa nikifuatilia kwa karibu siku hiyo baadhi ya shule kuepukana na foleni na baadhi ya mitaa kufungwa kwa masaa ama kwa siku nzima kwa uwepo wa kiongozi huyu mkubwa. Nilitaka kujua hasa na kufahamu ni nani ambao walau watasogea sogea karibu na Barack Obama. Na niligundua hata wale niliofikiria wangalipewa nafasi hawakupewa nafasi. Kumbe licha ya mimi hata kama ningalijipigilia suti makini kiasi gani, hata hivyo ningewaenda kuwaambia mimi ni nani. Lakini habari njema ni hii ya kwamba hata kama haujaonana na Obama, habari njema ni hii, hata kama hujaonana na rais yeyote duniani, marais wako wengi, yawezekana hujaonana hata na rais wa chama cha mpira, marais wako wengi, yawezekana hujapata fursa ya kuonana hata na rais wa chama cha netiboli. Nafasi ipo. Nafasi ipo ya kuonana na mfalme wa uhuru hatimaye. Haleluya! Na huyu si mwingine ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Huyu hana vipingamizi. Huyu ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na jioni ya leo ninataka kukumegea siri ya namna ya kukutana na namna atakavyokuja, ili usije ukakutwa kwa mshangao, usije ukashangaa hivi ni yeye ama ni mwingine. Jioni ya leo Biblia inafunua habari ya kuja kwa Yesu Kristo, mfalme wa uhuru katika maisha yetu. Biblia inasema, Biblia inatoa ahadi. Biblia inatoa ahadi. Biblia inatoa ahadi katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Bwana linaanza kusema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana ninakwenda kuandalia mahali. Basi ni mimi nikienda kuandalia mahali, nitarudi tena niwakaribishe kwangu. Haleluya! Ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Hii ni ahadi ya mfalme wa uhuru. Hajawahi tokea mwanadamu, hajawahi tokea kiongozi, awe kiongozi wa jamii, awe kiongozi wa serikali, awe kiongozi yeyote, awe kiongozi wa namna yeyote katika zama zozote, ambaye amewahi kutoa ahadi ya ahadi kama hii. Anayesema ninaenda kuandalia mahali. Haleluya. Mchague Yesu, anaenda kuandalia mahali. Anasema nikiisha kuandalia mahali nitarudi tena. Mfalme ametoa ahadi ya kwamba nitarudi tena, na anarudi kwa kazi moja ya kutukaribisha kwake. Haleluya, ya kutukaribisha kwake. Jamani, mimi mwenzenu nimepata nafasi ya kushika mkono marais wawili wa nchi za Afrika. Marais wawili nimepata nafasi ya kushika mkono, ila ilikuwa ni mbinde. Wapenzi, haikuwa rahisi. Huyu mmoja ilibidi niamke saa 11 asubuhi na kumshika mkono nimemshika saa 7 mchana, na nimeamka saa 11 asubuhi. Kula sikula, na nimepiga pasi na nina njaa, lakini ninataka kumshika rais mkono. Kwa hiyo ilibidi niwe na tabasamu, hata njaa sisikii, kwa sababu rais nitamshika mkono. Utaimagine kijana tu wa chuo niliyetokea kijijini mwenye nafasi ya kumshika rais mkono, ilikuwa ajabu kiasi gani. Ilibidi nifanye hata mazoezi ya namna ya kutoa mkono, kwa sababu tuliambiwa kwa kawaida sio wewe unayetanguliza mkono, ni yeye akutangulizie mkono. Usitake mkono wa mkubwa kabla. Kulikuwa na itifaki. Kulikuwa na itifaki. Ninampenda Yesu kwa sababu hana itifaki. Haleluya! Yeye hana itifaki. Anasema nitakuja. Sio swala la kuwashika mkono, sio swala la kuwasalimu, sio swala la kuongea na ninyi. Nitakuja niwakaribishe wapi? Kwangu, ili mimi nilipo na ninyi muwepo. Oh, ninatazamia siku ile ambapo wateule tutakaribishwa, wateule wa uhuru hatimaye watakaribishwa. Ninatarajia siku ile wanaume na wanawake, vijana kwa wa kike na wa kiume, tukiingia mbinguni kwa malango yake, tukimachi pale na malango yakifunguliwa, tukivikwa taji. Hakuna itifaki, itifaki ni yetu, akituambia karibuni mliokombolewa kwa damu yangu mwenyewe. Rafiki, hakikisha uwe pale. Haleluya. Mwenzako nitakuwa pale. Kwa kweli sina mpango wa kukosa, na kwa sababu mbinguni sio nyumbani kwako, kwenye mbwa mkali na walinzi, Yesu amenikaribisha. Unajua kuna watu wanapenda kuwafikiria wengine kwamba hawaendi, kumbe wao ndio hawaendi. Usiwe mwepesi kusema ninavyomtazama Singo hataenda. Nani alikuambia checklist ya waendaji iko nyumbani kwako? Sababu kuna watu wana list ya watu wanaoenda. Yesu ametukaribisha wote. Wote tumekaribishwa. Haleluya.
Na ndiyo maana ya mkutano wa uhuru hatimaye, ukikukaribisha mama, ukikukaribisha baba, tumealikwa, tunakaribishwa nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Sasa Yesu, Biblia inatuambia namna Yesu atakavyokuja. Yesu atakavyokuja inatueleza tukio la huyu mfalme. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Hata mfalme yeyote anayekuja, rais yeyote, mtu yeyote makini anapotokea, ratiba inatangazwa. Atatoka airport, atapita barabara hii, usikilize maelekezo. Barabara atakayopita, ili usimame kwenye barabara husika. Usije ukasimama barabara za kuelekea Ubungo wakati anapita Uhuru. Lazima ujue mahali atakapopita. Na nataka kuambia pay attention, uweke masikio yako juu katika somo la leo ili ujue namna Yesu atakavyokuja. Usije ukapokea rais uchwara. Tukio la kuja kwa Yesu litakuwa tukio la wazi wazi kabisa. Biblia inasema katika kitabu kile cha Tito 2:13, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu Mwokozi wetu. Tumaini lenye baraka litakuwa tukio la wazi wazi kabisa. Biblia inasema kila jicho litamwona. Litakuwa tukio la wazi, tumaini lenye baraka tunalitazamia. Unapoenda kazini, unapopanda daladala, unapopanda ndege, unapopanda mtumbwi, unapopanda boti, unapopanda pantoni, hakikisha rafiki ujue saa yoyote Yesu atarudi tena. Tukio la wazi. Jambo la pili, atakuja halisi yeye mwenyewe katika mwili wake, hatatuma mwakilishi safari hii. Biblia inatuambia hawa Yesu alipokuwa anapaa kwenda kwa baba yake, alikuwa hapa kwa Wagalilaya, na alipokuwa akipaa wakawa wakimtazama wanafunzi, watu wa Galilaya wakawa wakimtazama, wakimkazia macho wakati anakwenda, wanamkazia macho. Matendo 1:11, malaika wakaja wakawaambia, huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuja namna hiyo hiyo. Kama alivyokwenda ndivyo atakavyokuja. Yesu alipaa kwenda kwa Baba, watu waliona, atakuja namna hiyo hiyo, atakuja namna hiyo hiyo. Jambo la tatu, ataonekana, kila mtu atamuona, ataonekana na macho yetu. Jambo la tatu, ataonekana na macho yetu. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona. Oh, natamani kuona siku hii Yesu atakapokuja. Kila jicho kutokea Australia mpaka Amerika watamuona, Afrika mpaka Asia watamuona, Wahindi, Wazungu, wawe Waarabu, wawe wote watamuona Yesu. Hata sisi Afrika wana uhuru, hatimaye tutamuona mfalme wetu atakapokuja. Yesu atakuja tena, ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kila jicho litamuona, hata asiyetaka atamuona, hata asiyependa atamuona. Yesu atarudi tena. Yesu atarudi tena. Katika Mathayo 24 fungu la 30, neno la Bwana lasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Safari hii Yesu haji tena kama mwana wa seremala, haji tena kama mtoto aliyelazwa katika hori la ng'ombe, haji tena kama yule mtoto ambaye mamajusi walikwenda wakamwandalia na vizawadi. Safari hii anakuja kama mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, anakuja katika utukufu wa baba yake. Ninapenda kuhubiri habari za kuja kwa Yesu. Ni habari za uhuru hatimaye. Ni habari za mfalme wa uhuru. Safari hii haji kama katoto kasikoweza kusaidiwa. Anakuja na utukufu, anakuja wala sio kwa siri, anakuja Kwa utukufu wa Baba yake. Anakuja kwa utukufu, anakuja kwa utukufu wa Baba yake. Oh, rafiki yangu hapo Nzega, Yesu anarudi tena. Safari anakuja kwa utukufu mwingi, malaika, tarumbeta, baragumu zikipulizwa, pam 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 pam, na mimi nitakuwa pale. Oh ya, nitakuwa pale. Rafiki, tuwepo pale. Haleluya, tuweko pale. Jambo la nne, tukio hili litasikika, sio la kinyemela. Epuka mtu anayekuambia Yesu yuko hapo nyumbani kwangu anakunywa chai na mandazi. Usidanganyike. Safari hii Yesu hanywi chai kwa mtu, wala haingii nyumbani kwa mtu kwa siri. Unajua kuna mayesu wengine. Kuna Yesu anaweza kutokea tu, anaweza kutokea hapo Ndungu Kihurio, anaweza kutokea tu hapo Ndungu Kihurio. Anasema jamani, Yesu anakuja hapo fulani, hapo yuko hapo, yuko hapo, yuko hapo kwa jamaa mmoja hapo, yuko hapo kwa fulani, anakunywa chai na viazi hapo. Jamani, tukio hili litasikika. Haleluya. Sababu wameibuka ibuka wakina Yesu wengi kila mahali wameibuka. Wakina Yesu hivi karibuni alitokea Yehova kule Kenya. Yehova Wanyonyi alitokea kule. Watu ni tukio litakalosikika, usije ukasikiliza. Katika Ufunuo 16 fungu la 18, pakawa na umeme na sauti na radi na pakawa na tetemeko la nchi kubwa. Hapakuwa na namna ile jinsi ilivyokuwa kubwa tetemeko hilo, kila kisiwa kikakimbia, wala milima haikuonekana tena. Milima yenyewe inapisha ujio wa mfalme, inamwambia mzee, ngoja tukuwekee tambarare, ngoja tuandae mahali mfalme anapokuja. Milima itakimbia, visiwa vikakimbia, kila jambo likatikisika. Wathesalonike wa pili, Wathesalonike wa kwanza 4:16, Wathesalonike wa kwanza 4:16, neno la Bwana linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Haleluya! Waliokufa katika Kristo, wapendwa wetu, wale waliolala wataisikia sauti, wataisikia ile sauti iliyomwita Lazaro, njoo huku nje upesi. Ile sauti iliyomuita Lazaro akatoka kaburini. Saa hii haiti jina la mtu, saa hii haiti mtu mmoja, saa hii anaita mamilioni na mamilioni, mabilioni ya watu waliolala katika kila kizazi. Watakatifu watatoka, watakatifu watatoka, wasiwe na uharibifu tena. Bwana Yesu asifiwe. Wataibuka, wawe wakubwa, wawe wadogo. Na ndio maana Yohana akasema walikuwa kama mchanga wa bahari, wakatoka, wakatoka. Oh, hawa wote Yesu amewaandalia makao. Hawa wote amewaandalia makao. Hata wewe umeandaliwa makao, wewe mwenyewe ukatae kwenda, wewe mwenyewe ukatae kwenda. Yesu ametuandalia makao. Lakini anasema wafu watakapofufuliwa, anasema kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana namna gani jamani? Milele. Wala sio siku moja, wala sio siku mbili, wala sio siku tatu, tutakuwa pamoja na Bwana milele. Mili dhaifu, mili yenye dhambi, mili yenye magonjwa, mili yenye matatizo, mili yenye saratani, mili yenye kisukari, mili inayosumbuliwa na kila namna ya magonjwa, mili inayokufa itabadilishwa isiwe ya kufa tena. Watu watafufuliwa, watabadilishwa, watakuwa na mwili mpya. Natamani kuvikwa mwili mpya. Haleluya. Natamani kuvikwa mwili mpya. Unajua, hivi karibuni nilikuwa nikijitazama kwenye kioo. Sio mara zote ukijitazama kwenye kioo uko na vitu unavitazama sawa sawa. Nikagundua nilipojitazama vizuri, nikagundua nina mvi. Mvi. Na kitu ambacho nakichukia sana ni mvi. Nikagundua zimeanza.
Na hivi karibuni pia nikaenda nyumbani na mama akaniambia, akanitazama, akaniambia, siku hizi umeanza kuwa mtu mzima. Hiyo ni lugha ya kisaikolojia ya kuambiwa umeanza kusogea. Tutavikwa mili mipya. Haleluya. Jamani, haleluya. Mili isiyochakaa, mili ambayo hakuna kusogea, mili ambayo nywele haziwi nyeupe bila sababu, mili ambayo haiathiriwi na njaa, kwa sababu hata njaa haitakuwepo. Haleluya. Mili ambayo haina stress. Tutakuwa kwenye a stress free zone. Yaani tutakuwa watu wenye furaha. Lakini kuwa huko ni lazima uchague leo. Haleluya. Ni lazima uchague leo. Jambo hilo, sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Twende jambo jingine. Twende kwenye kitu kingine. Yesu atakapokuja. Hapo Yesu atakapokuja. Kumbuka kuja kwa Yesu, atakuja na mawingu. Kila jicho litamwona. Makabila yote ya dunia yatamwona atakapokuja. Kila sikio litasikia. Na tetemeko la nchi kubwa, na sauti ya parapanda, na wafu watafufuliwa. Haleluya. Wafu watafufuliwa. Lakini anasema kwa dakika moja, katika Wakorintho wa pili 15:52, anasema dakika moja kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho, maana parapanda italia, wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu tena, nasi tutabadilika, tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Haleluya. Wazee, habari njema ni hii, Yesu anakuja tena na hakutakuwa na wazee. Hakutakuwa na wazee. Biblia inasema Ufunuo 6:17, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Wakajificha katika pango chini ya miamba, wakiambia milima na miamba, tuangukieni, tusitirini mbele ya uso wake aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maneno mengine ni kwamba watu wasio tayari watatamani kujificha. Kuna gari moja liliandikwa huku nyuma. Sijui kama mnasomaga lugha za magari. Liliandikwa huku nyuma, usiyempenda kaja. Usiyempenda kaja. Sasa katika siku ya kuja kwa Yesu, wengine hii kauli ita apply. Usiyempenda kaja. Na ili ujifiche utaiambia milima tuangukie, na milima nayo inakwambia hatuna nafasi na wewe, inakukimbia. Mchague Yesu upate kuokolewa. Haleluya. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana atakuja katika utukufu wa Baba yake. Tukio la wazi kiasi gani? Atakuja, mara atakuja ni tukio la utukufu. Isaya 25 fungu la 9 anasema, na tazama huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie. Wako watu watakaoiambia milima tuangukie, lakini wako watu watakao sema Bwana tulikuwa tunakusubiri, watashangilia, watafurahi. Na mimi ni miongoni mwa wale watakaofurahi. Hata wewe ninavyoona uso wako utakuwa miongoni mwao. Haleluya. Kwa sababu unajua watu wengine tunapoongea habari za kuja kwa mfalme wa uhuru, wengine wanatishika. Sio jambo la vitisho, hili ni jambo la furaha, la kufufuliwa, jambo la kubadilishwa, jambo la kuweka huru, jambo la kuwekwa huru hatimaye, wakati ambapo tutasema huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja. Wafu watafufuliwa, makaburi yataachwa wazi, wafu wakitoka wasiwe na uharibifu tena. Watu katika watu walipokufa wengine, mtu mmoja akaniuliza swali, maswali haya nayo ni ajabu kabisa. Akaniuliza swali mtu mmoja akasema, mchungaji, sasa mtu ameliwa na simba, simba akaliwa na mamba, mamba akafia mtoni akaliwa na samaki.
Si unajua ninakoelekea? Atafufukaje? Atafufuka namna gani? Sikiliza. Yeye aliyekuwa na uwezo wa kusema na iwe nuru, ikawa nuru. Biblia inatuambia atawaleta waliokufa. Haleluya. Atawaleta na muda gani? Sisi Biblia inatuambia wafu walioko makaburini wataisikia nini? Sauti. Mtu aliliwa na simba akaliwa na nini, hiyo sio kazi yako. Jambo moja tu ujue ya kwamba watafufuliwa. Haleluya. Watafufuliwa. Bwana watasikia sauti. Watafufuka huko walio bahari itawatoa waliomezwa huko, kila mahali misituni watu watatoka, malaika watatoka kuwakusanya maelfu na maelfu, mamilioni na mamilioni watakusanywa. Wengine watakuwa safarini hapo Yesu atakapokuja. Watu, nataka kuambia wengine watakuwa nyumbani wakiomba, wakipiga magoti. Rafiki yangu, sijui utakutwa wapi Yesu anapokuja. Hivi Yesu atakapokuja utakutwa wapi? Utakuta ukiomba na mke wako, ama utakuta ukimlabua makofi mke wako? Utakutwa unasoma Biblia, ama utakutwa unamtukana mumeo? Yesu atakapokuja atakukuta ukifanya nini? Rafiki yangu hapo Mwanza, wewe rafiki yangu katibu kata unayesikiliza mahubiri yangu hapo nyumbani mahubiri ya uhuru hatimaye, je, Yesu atakukuta ukifanya nini? Jambazi unayepanga kwenda kuiba usiku wa leo, Yesu atakukuta ukifanya nini? Yesu atakukuta ukifanya nini? Ndio, wengine ndio atakuta, ndio tu watakuwa wametoka honeymoon. Wengine watatoka tu ndio wamefunga ndoa. Yesu atakukuta ukifanya nini? Rafiki yangu, hapo mfalme atakaporejea, hapo mfalme wa uhuru atakapokuja, je, atakukuta ukifanya nini? Hata walio mashambani, Yesu atakukuta ukifanya nini? Yesu atakukuta, atanikuta nikifanya nini? Kwa nini Yesu asinikute nikiwa nimefanya uamuzi tayari? Kwa nini Yesu asinikute nikiwa nimefanya maamuzi katika maisha yangu? Kwa nini Yesu asinikute nikiwa nimejitayarisha na kujiweka sawa na kusema ninakusubiri, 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 nikiwa nimetayarisha mavazi yangu? Unajua rafiki, wakati tunamsubiri Yesu ni sawasawa na watu kijijini wanaosafiri. Unajua, kwa sisi ambao tulizaliwa kijijini na enzi ambazo wengine tulizaliwa, mimi huenda nikizaliwa zilikuwa zimeshaendelea zaidi kuliko wengi wenu, sababu kila mmoja na zamani yake, kila mmoja ana zama zake, ana kitabu chake cha zamani. Wengine wanaongea miaka ya 90, 2000, kuna watu wanaongea miaka ya 50. Sasa enzi zile ukiambiwa unasafiri kwenda mjini, siku moja nilikuwa nasafiri kwenda mjini na gari linaondoka saa 11. Utapiga mahesabu kwamba mimi nilikuwa tayari saa ngapi? Of course saa 10 kasoro, saa 9 nilikuwa nimeshapaki ninasubiri gari. Nilikuwa na kimuhemuhe cha safari. Nilikuwa na shauku ya kusafiri. Shauku ya kusafiri. Hiyo tuache hiyo ya zamani. Nyingine pia hata haikuwa mbali sana. Hivi sisi watu wote kuna vitu sio kwamba tulizaliwa navyo. Hivi siku yako ya kwanza, kwa wale ambao wamebahatika kupanda ndege, hivi siku yako ya kwanza ya kupanda ndege ulifika airport saa ngapi? Kuna wengine wameambiwa ripoti 2 hours, masaa mawili kabla ya ndege kupaa. Wengine waliripoti masaa 4 kabla. Wakasema tunaogopa tunaweza kuachwa. Hii shauku ya kusafiri, hii shauku ya kusafiri, kwa nini isiwe shauku ya kumsubiri Kristo mara ya pili? Kwa nini isiwe shauku yako? Wengine wamekuwa habari gani ulipokuwa unaolewa? Bila shaka usiku huo hukulala. Ulikuwa na ile shauku ya kesho itakuwaje. Hata usiku unajidai jidai, unapiga piga machi, unapiga. Sisi tunafunga ndoa, tunaona kiwewe watu wanachokuwa nacho.
Unawauliza hivi, umekula vizuri? Anasema kwa kweli mchungaji, nimeishia kunywa chai tu na kipande cha andazi. Shauku ya ndoa. Kwa nini hiyo shauku isiwepo ya kuja kwa Yesu mara ya pili, ya kwamba atakaponikuta popote niwepo tayari? Haleluya, niwe tayari. Utakutwa na Yesu ukiwa wapi? Kumbuka, tukio litatokea wazi, atakuja yeye mwenyewe, ataonekana kwa macho yetu, tukio litasikika, lakini la kwa tukio la utukufu. Mathayo 24 fungu la 30 nasema, nao watamwona mwanadamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu nyingi. Mathayo 24:27 anasema, kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Hichi ni kilele cha matukio yote, kilele cha matukio yote, kilele cha kuja kwa Yesu, tukio la ambacho litakuwa ni tukio la wazi, tukio la utukufu. Rafiki yangu uwepo pale, ndugu yangu uwepo pale. Niwape kisa hiki kifupi cha mtu mmoja anaitwa William Miller. William Miller aliyeishi miaka 1800 hadi 1800 na kitu na 70 kitu hivi. Huyu alikuwa muumini mzuri wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Na hivyo akawa amepanga na wakati na tarehe ya kuja kwa Yesu. Tarehe zile zikapita. Wakamuuliza William Miller, je, bado unaamini habari ya kuja kwa Yesu? Je, bado unaamini kwamba Yesu atarudi? William Miller akasema maneno yafuatayo: nimeweka akili yangu hadi wakati mwingine, nami nitabakia hapa hadi Bwana anipe nuru zaidi. Na hiyo ni leo, leo, hadi atakapokuja na nitakapomwona yeye ambaye roho yangu inamtegemea. William Miller anasema ya kwamba mimi sitaondoshwa, nimeweka akili yangu hadi wakati mwingine, na anasema hapa ninabakia, sitaondoshwa, sitaondoshwa. William Miller anasema I have fixed my mind upon another time, and here I mean to stand until God gives me more light, and that is today, today and today, until he comes and I see him for whom my soul yearns. Anasema I have fixed up my mind upon another time. Nimeweka akili yangu hadi wakati mwingine, na hapa sitaondoka. Hiyo ni leo, hiyo ni leo. William Miller pamoja na kukata tamaa na kukatishwa tamaa, pamoja na kugaragazwa huku na kule na maneno yasiyo na faida, bado aliamini ya kwamba Yesu atarudi tena. William Miller alikufa akiamini ya kwamba anarudi tena, na mimi bado ninahubiri ya kwamba Yesu atarudi tena. Mfalme wa uhuru anakuja. Ni wangapi wanasema mchungaji akija anikute niko tayari? Kama ni tamanio lako, simama pale ulipo. Simama rafiki yangu, tunapokwenda kuomba simama. Sema mchungaji, Yesu anikute niwe tayari, hapo atakapokuja niwe tayari. Mchungaji Malongoza atakuwa akigawa karatasi. Huenda nione wale ambao wanasema mchungaji, sabato ijayo natamani kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sijawahi kubatizwa, sijawahi kupokea Yesu katika maisha yangu, natamani kumpokea huyu Yesu. Nyosha mkono wako upewe kadi. Upewe kadi. Nyosha mkono wako mahali fulani upewe kadi. Kwa wale wanaohitaji kubatizwa, nyosha mkono upewe kadi. Nyosha mkono. Asante sana, asante sana. Je, kuna mwingine tena anasema mchungaji, nataka kufanya maamuzi jioni ya leo? Nyosha mkono upewe kadi. Nyosha mkono upewe kadi. Tunataka kwenda kwenye maombi sasa. Tuombe. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tumesoma ahadi ya kuja kwako. Wewe si kama watawala wa dunia. Wewe baada ya kutuandalia mahali utatukaribisha nyumbani. Na hivyo tumesimama tukijiandaa ya kwamba iwe kuja kwako ni usiku huu ama ni mchana, tuwe kazini ama mashambani, tuwe tumelala ama tuko macho, lakini Bwana utukute tuko tayari. Watu wako wanajitoa kule vituoni kukupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Oh Bwana, ninakusihi jioni hii ya leo Usiku wa leo, wakati watu wanapokea, wanakupokea katika mioyo yao, Yesu, watangazie uhuru hatimaye, watangazie uhuru katika maisha yao. Yesu, tutendee mema, tutendee ushindi, tuwe huru hatimaye hadi utakaporejea, katika jina lake Yesu, amen. Bwana awabariki sana na Bwana awatendee mema hadi Yesu atakapokuja.